Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe dada yangu, kaka yangu, rafiki yangu unayenisikiliza. Na leo tuna topic inasema kama ex wako amekataa kurudi, amekataa kukuoa wala kukurudia, labda ni kwenye ndoa au ni kwenye uchumba. Haya ni mambo ya msingi yazingatie ili maisha yako yawe salama, ili usizidi kuumia na kuteseka. Ni mambo yazingatie. Kitu cha kwanza, mtu yeyote aliyekataa kurudi kwenye maisha yako, hakikisha kwanza unamwachia uhuru 100%. Usimsumbue, usimbembeleze, usimlazimishe, kwa sababu wewe hujamkataa, yeye ndo kakukataa. Ina maana ndani ya fikra zake kwa muda huo, ina maana haoni thamani juu yako. Si kusema huna thamani, ila mwanadamu anapokuwa amebadili mawazo, hisia na akili, akili ikiwa kinyume na wewe, ina maana atakuona mbaya, atakuona huvutii, atakuona hufai. Kwa hiyo unapozidi kulazimisha, utajikuta unakosa thamani. Lakini kitu cha pili, hakikisha unamsitishia mawasiliano. Usimtafute kwa lolote, usimbembeleze kwa lolote, usionyeshe uhitaji wa aina yoyote. Unachotakiwa kujua hapa duniani, upo kwa muda na ni msafiri. Huna muda na hutakiwi kuwa na muda wa kupoteza kwa vitu ambavyo havipo kwenye mstari. Si kusema unapomkatia mawasiliano au usipokuwa unawasiliana naye kupitia ndugu, jamaa, marafiki au mazingira kwamba sasa ndo utapoteza. Hapana, ila utajikuta kuna possibility kubwa ya kuweza kuwa huru na kuweza kujitenga na kila chochote kinachoweza kukuletea maumivu makubwa zaidi. Lakini kitu cha tatu, ufanye nini? Hakikisha usafi wa maisha yako. Maisha yako unayafanya ya thamani. Wengi wamepoteza thamani yao, wengi wamekonda, wengi wanalia kila siku, wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu kuna watu waliwapenda, sasa wamewakataa, ni ndani ya ndoa au kwenye uchumba. Unahitaji kula vizuri, unahitaji kulala vizuri, unahitaji kuenjoy maisha, kwa sababu kile unachokililia leo kuna wakati kitaondoka, na kama je kingekufa ungelia milele. Kwa hiyo kuna vitu leo unapigania, unahangaikia, unasumbuka, unakosa amani na furaha, si kwa sababu ingebidi iwe hivyo, ila ni kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani na misingi ya nchi imetikisika. Unahitaji kujua hiyo siri ili usihangaike. Lakini kitu cha nne, hakikisha Mungu anakuwa tiketi na chanzo cha furaha ya maisha yako. Unamhitaji Yesu Kristo ndani yako, atakayeweza kukupa neema usiyostahili, anayeweza kukupa amani, maana mfalme wa amani ni Yesu, lakini anayeweza kukuokoa kutoka kwenye majanga ni Yesu pekee. Kwa hiyo unahitaji kumjua, kumwamini na kumpenda. Wengi wamekata tamaa kwa sababu wanategemea akili zao ziwasaidie. Ndio maana wengi pia nawaombea na wanapata matokeo. Wengi wanakuja madhabahuni, tupo Kimara Korogwe, wanashauriwa. Ni bure. Ukifika madhabahuni utashauriwa bure, utafundishwa bure. Kama unahitaji kuomba utaombewa bure na utaelekezwa misingi ya kuweza kupata mtu kirahisi, kutengeneza ndoa yako kirahisi. Kwa ndoa yako itapona, uchumba wako utapona, na wewe utapendwa kupitiliza. Lakini utajikuta kwamba kinachoendelea pale, ina maana kama ulikuwa umeumia na unateseka na moyo unavuja damu, utapona kirahisi sana. Wengi wanaofika madhabahuni hapa Kimara Korogwe, Dar es Salaam wamepata matokeo. Namba yetu ya simu iko pale, unaweza kututafuta muda wote na unaweza kupata huduma masaa 24 siku 7 za wiki na kila siku ya Mungu. Ukifika utapata matokeo, utasaidiwa na utashinda kirahisi. Lakini wengine wanaweza kututafuta mitandaoni, lakini wengine wanaweza kupiga simu kwa sababu namba yetu iko pale. Unapofungua video utaiona, na tutafute, utapata matokeo masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha hayo mahusiano, ukipiga picha ukaangalia, wewe unaona hayo uliyo nayo Au yule uliye naye. Je, ni mtu ambaye mtaweza kudumu kweli? Ni ndani ya uchumba. Kwenye ndoa turuhusu kuachana na mtu, lakini kwenye uchumba lazima ukae utafakari, usije ukazidi kushikilia matope ambayo baadaye yatakutesa. Kumbuka, mtu aliyeamua kubadilika sasa na bado ni mchanga, je, baadaye mkishaingia kwenye ndoa akakuzoea, unahisi atafanya nini? Kwa hiyo kama ni ndani ya ndoa, kwa sababu umeshapata hicho kitu, basi lazima uvumilie. Maisha ni uvumilivu na maisha ni kutokata tamaa. Nitakuongoza, nitakufundisha na atarudi kirahisi, atakupenda kirahisi na atakutumikia kirahisi. Kumbuka hapa duniani unaweza kuteka akili ya mtu yeyote, kutawala fikra na kubadilisha mioyo ya mtu yeyote ukijua siri. Hizo siri Mungu amenipa na nitakufundisha, nitakuelekeza na kukuongoza nini cha kufanya. Kumbuka unaweza kunitafuta kwa namba ya simu, unaweza kuja hapa Dar es Salaam Kimara Korogwe, ina maana utanitafuta, namba ya simu iko pale, utafika hapa kanisani na nipo masaa 24 siku 7 za wiki, kila siku ya Mungu. Matokeo utayapata kirahisi, maisha yako yatafunguliwa kirahisi, utakuwa nyota kirahisi na utafanya mambo makubwa, utavutia kirahisi, ndoa utapata kirahisi, uchumba utabadilika kuwa ndoa haraka sana, na wote waliokuchezea watajuta kwa nini walikuchezea na watakupenda kupitiliza na kukuoa au kuolewa kwao. Lakini pia inawezekana umezalishwa alafu umetelekezwa na unataka kujiua, au aliyekuzalisha hataki kukuoa, anakuchezea tu na anakuchezea akili. Tutakufundisha na anakutafuta kwa spidi ya ajabu mpaka atahangaika, hatotulia wala hatolala. Yote hayo yanawezekana. Lakini pia inawezekana ni mtu unapitia maumivu ya mapenzi, umechukiwa na kukataliwa, unaonekana kama kinyago mbele ya mwenzi wako, mume au mke, au ndani ya mchumba, kwa mchumba wako. Hayo yote yanawezekana kuisha. Kumbuka hapa duniani unahitaji maarifa. Maandiko yanasemaje? Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu umekuwa mwanafunzi wangu. Huyo Yesu anasema, nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mungu amenituma ili niwasaidie kama mtume wake, na hakikisha jua haya nayokuambia ni uhakika 100%, maana kwa Yesu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa anayeamini yote yanawezekana, na hakika utang'ara tu, usiogope. Kuna vitabu pia, kuna ushauri, kuna mambo makubwa utayapata kwa njia rahisi. Nawapenda mno. I love you so much. God bless you. Thank you for watching.